Ikiwa ni live kabisa kutoka Arusha kwenye uzinduzi wa movie ya Olema ya kwake Irene Uwoya. Muda huu malegend wote wale wote ambao walikwisha kuwa pamoja, yani kuwahi kuigiza movie moja kabisa, Aunty Ezekiel, Kajala Masanja pamoja na official Lulu, Elizabeth Michael almaarufu kama hivyo. Lakini pia muda huu kabisa kuna watu mbalimbali wa karibu kabisa wa Irene Uwoya, lakini pia bila kumsahau mwanae kipenzi, hapa namzungumzia Klish ambaye naye pia yuko sambamba kabisa kuweza kukamilisha lile zoezi adhimu kabisa la uzinduzi wa movie ya Olema. Lakini pia Irene Uwoya ameendelea kusisitiza ya kwamba mshikamano ni muhimu, lakini pia kuweza kusimamia katika swala zima la Bongo Movie kuweza kuirudisha tena upya kama zamani ambapo tumeweza kuona movie nyingi ambazo zilikuwa zinatoka, lakini kwa sasa Bongo Movie watu wengi tumezoea kuwaona na kusikia wanasema kwamba imelala kutokana na malegendi kama hawa kuwa kimya kwa muda mrefu sana, lakini baadhi yao tumeweza kuwaona katika movie mbalimbali wakiwa wanaendeleza lile swala zima kabisa la uigizaji, lakini hawa baadhi yao ni kwamba mara moja sana tunaona kwenye movie baadhi, lakini Irene Uwoya ameamua kuingia mjini tena, ameamua kuingia location kwa ajili ya kushuti bonge moja la movie. Unaambiwa hii movie haijawahi tokea, lakini hii itakuwa ni movie ambayo itakwenda kuchangamsha wale wote ambao walikuwa wanadhani kabisa kwamba Bongo Movie imekufa. Kwa hivyo kuna wengine ambao walikuwa wanaigiza wanaonekana kuwa ni kama wanafanya masihala Bongo Movie, na wanaambiwa kwamba maigizo yanakuwa ni mengi, lakini story ni zile zile. Story zimekuwa ni nyingi kuhusiana na Bongo Movie ambazo zimekuwa zikitoka hivi karibu, lakini pia series zimeendelea kufanya vizuri sana. Pazia, Jua Kali, wale wote ambao wanashiriki wameendelea kupewa maua yao, lakini uhalisia wa Bongo Movie unaonekana kabisa ulikuwa umekufa, lakini hii inakwenda kufanya ile heshima ya Bongo Movie kuweza kurudi. Muda huu watu mashuhuri ni wengi, lakini pia Kajala Masanja sambamba kabisa na kina Elizabeth Michael kama nilivyokuambia, lakini pia na wengine wengi ambao tulikuwa tunawaona zamani kwenye Bongo Movie, japo kwa majina wengine nimewasahau, lakini nawaona wengi ambao wapo hapa Arusha kwa ajili ya uzinduzi wa movie mpya ya Olema ya kwake Irene Uwoya. Kwa hivyo nachokuomba tu fuatilia Jongo Dasco Online TV kuwa sambamba na mimi mwanzo mwisho, nitakuletea live kabisa movie pindi ambapo itakuwa stream kwenye sinema, lakini pia itakuwa imerushwa kufuatia kwenye official account ya kwake Irene Uwoya na account ya YouTube, lakini pia tutaweza kupata kidokezo kwa ufupi dakika 3 ama 5 ya movie hiyo ambayo inakwenda kurushwa hivi muda si punde, ambapo tutakwenda kushuhudia mengi ambayo Irene Uwoya ameweza kuyafanya humo ndani. Ni hivyo tu ambavyo nataka nikujuze muda wa kupendwa, kikubwa ni kubaki hapa kusubscribe, lakini pia hata ni on notification kwa kila story na update kali.